Clement Masombo, KTN.
Mkuu wa kituo cha polisi cha Central Samson Talaam amekamatwa kuhusiana na mauaji ya mwanablogu Albert Ojwang. Talaam amekamatwa akiwa Eldoret. Haya yakijiri saa chache baada ya afisa wa polisi James Mukhwana aliyekuwa na funguo za seli usiku wa kifo cha Albert Ojwang kufikishwa mahakamani ambapo atazidi kuzuiliwa hadi tarehe 20 ambapo mahakama itatoa mwelekeo ikiwa atazidi kuzuiliwa. Lakini maswali chungu nzima yanazidi kusalia bila jibu. Je, ni kwa nini wanaodaiwa kumleta Ojwang kwenye kituo cha polisi akiwa hali mahututi wangali kukamatwa? Na je, Talaam na Mukhwana walihusika vipi? Na je, wanatumika kuwaficha wahusika kamili? Daniel Kariuki anatathmini.
Ijumaa alasiri, mkuu wa kituo cha polisi cha Central Samson Talaam alikamatwa. Kwa mujibu wa mamlaka inayotathmini utendakazi wa polisi IPOA, Talaam alikamatwa akiwa kwenye harakati za kuingia mafichoni.
Only providing the status update on the progress of the investigation from the last time we've spoken to you or you have heard from us. So we are not ruling out at this stage to say that there are people who we have already absolved or not.
Talaam anadaiwa kuzima rununu yake Alhamisi alipokuwa akisakwa na maafisa wa polisi.
The investigation is ongoing. The people we have spoken to in terms of the witnesses, we know that we have more witnesses to speak to. We may have more chances of probably even arresting more suspects.
Yakijiri saa chache baada ya James Mukhwana polisi katika kituo cha polisi cha Central aliyekuwa na funguo za seli usiku wa kifo cha Ojwang kufikishwa mahakamani. IPOA ikitaka Mukhwana kuzidi kuzuiliwa kwa siku 21 wakati uchunguzi unaendelea.
Heads of state at the ICC. When Kenyan leaders were taken to the ICC, they were released on bail.
Hata hivyo, mahakama itatoa uamuzi wake Ijumaa tarehe 20 mwezi Juni. Ikiwa kufikia sasa ni Talaam na Mukhwana ambao wamekamatwa, maswali kadha wa kadha yamesalia bila jibu kuhusiana na uchunguzi unaoendelezwa na IPOA. Taarifa zikiarifu kuwa OCS Talaam alikuwa ameibua maswali kuhusiana na hali ya Ojwang alipofikishwa kwenye kituo cha polisi, na Mukhwana kuwa alikuwa afisa aliyesimamia seli pale kituo cha polisi cha Central na alihusika tu kuhakikisha Ojwang yuko seli. Wengi wameuliza, je, waliomfikisha Ojwang kwenye kituo cha polisi kwa nini wangali huru? Maswali yakizidi, je, kuna maafisa ambao wanafichwa kwenye songo bingo hili? Na ikiwa wapo, je, ni hao waliotekeleza mauaji haya? Na ikiwa wapo, walitekeleza kwa niaba ya nani? IPOA imeshikilia kuwa kuna maafisa 17 ambao ni washukiwa wakuu kwenye mauaji ya Ojwang. Daniel Kariuki, KTN.
Naam, na familia mwenda zake vile vile wamezungumza, tutakueleza.